Unajua ya kwamba kama si kusudi kama sio sababu ambayo yani kama sio sababu ya wewe kuwepo duniani kama sio kusudi ulilolibeba, yani usinge kuwepo duniani. Yani mpaka sasa upo duniani kwa sababu ya kusudi ambalo umelibeba. Ndio maana kuna kila sababu ya wewe kufanikiwa. Mtu mmoja anaitwa Anthony Kawage alishawahi kusema ya kwamba kuzaliwa familia maskini yani kuzaliwa katika familia maskini ni mpango wa Mungu. Yani wewe hujapanga uzaliwe katika familia hiyo, lakini kitendo cha kukubali kufa maskini basi ni kujitakia mwenyewe, na si tu kujitakia mwenyewe, ni dhambi pia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kila sababu ya wewe kufanikiwa. Sasa mafanikio, kufeli, kushindwa, kukosa na kupata, vyote vinakuwa vina sababu ambazo zinapelekea hayo yote. Sasa leo tutajifunza mambo matano tu ambayo ukiacha kuyafanya mambo haya basi kuna uhakika mkubwa sana wa wewe kufanikiwa. Kuna uhakika mkubwa sana wa wewe kuweza kupiga hatua. Karibu nifuatilie mpaka mwisho. Jambo la kwanza la kuliacha ni kusubiri bahati. Yaani watu wengi sana unakuta wanasubiri bahati, wanaamini mafanikio ni bahati. Yaani kuna siku nitafanikiwa tu, nasubiri hii bahati. Usisubiri bahati, itoe mwanga kwa ajili ya hatima yako. Yaani wanaoifikia hatima ni wale ambao wamejitoa mwanga kwa ajili ya hiyo hatima. Yaani kama haitafika siku ukaamua kujitoa mwanga kwa ajili ya hatima yako, basi huwezi kufanikiwa. Waliofanikiwa ni wale watu ambao wamejitoa muhanga kwa ajili ya hayo mafanikio. Ni watu ambao wamesacrifice baadhi ya marafiki wakawakataa kabisa kwenye maisha yao kwa sababu ya hatima yao. Wamesacrifice muda wao, wamejitoa katika muda ili kuhakikisha ya kwamba huo muda wanautumia vizuri ili waweze kufanikiwa. Wamejisacrifice katika mambo, kuacha starehe, kuacha mambo mengi ambayo yangeweza kuwarudisha nyuma, wakapambana. Kama una mpango, una ndoto ya kumiliki bilioni 1, lakini leo una 100,000, basi fungua biashara, anza na hiyo hiyo 100,000, kidogo ulichonacho. Ukianza na hicho kidogo ulichonacho, kinaweza kukupa nguvu na morali zaidi ya kupambana ili ufikie kile kiwango ambacho unakitaka. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwa sababu anasubiri awe na kikubwa. Kila unachokiona ni kikubwa, kila unachokiona ni kikubwa kilianza na kidogo. Hivyo usidharau kidogo ulichonacho. Hicho hicho kidogo ulichonacho basi kithamini, alafu kifanye kwa ubora zaidi ili kiweze kukupatia kikubwa. Siku zote Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu aliyetuumba, hutumia kidogo ulichonacho kukupa kitu ambacho hauna. Yaani kitu ulichonacho hicho hicho Mungu huwa anakitumia ili aweze kukupa kikubwa. Jambo la nne ni visingizio. Yaani kuwa na visingizio. Kwamba kuna mtu anaamini ya kwamba mimi nipo hivi kwa sababu ya familia yangu. Anaamini kwamba nipo hivi kwa sababu ya marafiki niliokuwa nao, nipo hivi kwa sababu ya mtu fulani, nipo hivi kwa sababu nimezaliwa Tanzania, nipo hivi kwa sababu ni kabila fulani. No, no, no. Acha visingizio. Hauhitaji mtu mwingine ili uweze kukamilika. Zig Ziglar anakuambia ya kwamba you are the only one who is born in this world to use your own ability. Anakuambia hapa duniani wewe ni mtu pekee ambaye umezaliwa kutumia uwezo wako. Kama itafika siku ambapo utashindwa kabisa kutumia uwezo wako, basi sahau kufanikiwa. Kwa maneno mengine ni kwamba wanaofanikiwa ni watu ambao wanafanikiwa katika kutumia uwezo wao. Wanafanikiwa katika. Hakuna kutimizia ndoto, yani hakuna kukutimizia ndoto. Yani ndoto unatakiwa kuitimiza mwenyewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alifanikiwa duniani kwa kutimiziwa ndoto. Kila mtu anatimiza ndoto mwenyewe. Hivyo usiamini sana katika kusingizia singizia, unasingizia, unakuwa na visababu vingi sana. No, anza leo, anza na ulicho nacho, anza hapo hapo ulipo, unaweza kufanikiwa. Acha visingizio. Ulifeli jana, ulishindwa jana, haimaanishi kwamba jana ndio inaweza kukufanya wewe ukalaumu kwamba kwa sababu ya jana leo sijafanikiwa. No, Anza ulichonacho leo, anza na hicho hicho ulichonacho, amini kwamba kesho utafanikiwa. Usisingizie sababu. Sababu hizi zinaweza kukufanya wewe uweze kuanguka kabisa na kushindwa kuifikia hatima yako. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuliacha ili uweze kupiga hatua, ili uweze kufanikiwa katika maisha ni kuacha kuogopa kufeli. Yani usiogope kufeli. Mwanamama mmoja anaitwa Arianna Huffington anakuambia kwamba kufeli, anakuambia kwamba kufeli sio kitu kibaya. Anakuambia kufeli ni ada unayolipia ili kesho uweze kufanikiwa. Na anaenda mbali zaidi, anakuambia kwamba failure is not an opposite of success. Yani, failure is a part of success. Anakwambia kwamba, anamaanisha kwamba mafanikio, anakwambia mafanikio si kinyume cha kufeli. Yani kufeli si kinyume cha mafanikio, lakini kufeli ni sehemu ya mafanikio. Hivyo usiogope kufeli. Wengi sana washindi ni wale watu ambao walianguka wakainuka tena, wakaanguka wakainuka tena. Lakini walioshindwa kabisa wale ni watu ambao walianguka wakagoma kusimama tena na kusonga mbele. Hivyo amini ya kwamba kufeli ni sehemu ya mafanikio. Hivyo usiogope kufeli, endelea kupambana. Usiogope kufeli kupo. Hata kama ulifeli jana, usirudi nyuma ukaumia sana. Usiumie sana kwa sababu ulifeli. Usiumie sana kwa sababu ulimuona kuna mtu anafuga kuku ukasema kwa sababu kuku wake walikufa wote basi mimi sifugi tena. No, no, no. Inuka tena, anza tena. Usiamini katika kufeli. Unaweza kufaulu hata kitu ambacho mwingine alifeli. Wakati mtihani mmoja umetolewa darasani, mwanafunzi mmoja anapata A, mwingine anapata sifuri. Lakini yule mwenye A akiamini kwamba na mimi nitapata sifuri kwa sababu mwingine amepata sifuri, asingefaulu. Hivyo usiamini katika kufeli, endelea kupambana, hatima yako ipo mbele yako. Sasa leo tumejifunza mambo matano ambayo haya mambo tunatakiwa kuyaacha ili tuweze kufanikiwa. Sasa kikubwa cha msingi zaidi ambacho tunatakiwa kukizingatia zaidi hapa ni kwamba usijikatae. Usijikatae. Amini ya kwamba kuna hatima ambayo iko mbele yako, kuna hatima ambayo inakusubiri wewe ili uweze kufanikiwa. Kumbuka ya kwamba yawezekana ulifeli jana, yawezekana ulishindwa jana, yawezekana kuna mambo yalienda tofauti na ambavyo ulitarajia. Sasa ukweli ni kwamba hauwezi kurudi nyuma kamwe katika maisha yako. Hauwezi kurudi nyuma ukabadilisha historia ya jana. Hauwezi kurudi nyuma ukabadilisha matukio yaliyotokea jana, haiwezekani. Lakini uzuri ni kwamba unaweza kuanza ulipo ukatengeneza historia mpya. Sasa sahau historia ya jana ambayo ulikutana nayo ikakuumiza, lakini kubali na kumbuka, elewa na amini ya kwamba unaweza kuanza ulipo ukatengeneza historia nyingine. Karibu sana Kikoti Motivation, subscribe, comment, like and share.